Poa.
Sawa, bye.
Bye. Alafu nikuulize kitu Sister Lena. Utakuja kunizidikisha kesho?
Kesho nitajaribu, lakini nitaomba mom permission. Je, lazima nikuje nikuzindikishe.
Ha, wow. Kama utakuja hata nasikia nimepona.
Wow. Sawa.
Hata nimepona.
Aya.
Kesho.
Aya.
Bye.
Kwa heri.
Sawa.
Sasa hii moto nayo. Lena. Lena. Si wewe uko na miaka 35?
Sasa mom, niko na 27.
Niko na 27. Wewe hujaona msichana wa nani na ameolewa akiwa na 20? Kwa sababu hata alifanya harusi ya church. Na wewe uko tu hapa, kazi yako ni kusunguka sunguka. Unaniambia nilikuwa kanisani kuosha, nilikuwa sijui wapi. Mtu hata hawezi onekana hapa.
Mom, si unajua kazi yetu ni kuomba tu, alafu tunangoja Mungu anatenda.
Oh! Oh! Kumuitaka saa 9 ya usiku. Hiyo ndio kuomba na kugojea.
Pole mom.
Unagojea saa ngapi? Asubuhi.
Pole mom.
Pole mam. Usiniambie mambo ya pole tena. Umesikia? Nyamaza na ufunge hiyo mdomo yako. Sitaki kusikia ukiongea karibu na mimi tena. Kubafu wewe. Mtoto. Niondoke. Hata ukakuja hapa upike githeri. Sasa juu ulienda kuomba, hiyo ndio utakula. Hiyo ndio utakula huku.
Pole mom.
Pole mam. Mtu hata anaweza kukugonga kumalize wewe. Niondoke. Shida hapa kama umenikodolea macho, toka. Kwenda kabisa.
Kwani Mike amechelewa aje? Ni Mike. Hello.
Hello.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeamka salama? Umefika wapi sasa?
Nimefika hapa kwa mandizi. Hata ni wewe nimegoja. Kwani uko wapi?
Hata mimi niko tu hapa hapa kwenu karibu na mandizi. Ndio natokea.
Sawa, harakisha ndio niende home, mama asikasirike.
Leo mimi hapa, leo mimi hapa.
Sawa, harakisha na kugoja. Sawa.
Sister Lena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen Mike.
Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Hata mimi nimeamka salama. Nimechelewa chelewa tu kidogo nikipanga panga tumanguo. Tena nisiende nikiwa mtu bage bage. Si unaona vyenye niko?
Naona.
Eh.
Aki nashukuru Mungu kama ni wewe umepata kazi na venye tumekuwa tukiomba, Mungu amejibu maombi yetu.
Aki amejibu maombi. Hakuna jambo Mungu hawezi.
Hakuna jambo analoshindwa.
Ukihusisha mambo yako kwa Mungu, lazima itafanikiwa.
Ukweli.
Anyway, unaendeleaje?
Naendelea salama. Sinaweza kukusaidia hii.
Hey, nisaidie hata hii.
Najua umechoka.
Nimechoka lakini.
Eh.
Nilikuwa nakwambia hiyo fellowship ndio tulikuwa tunaenda.
Nimesikia Mike. Siwezi kubali Mike. Unajua penye Mungu amekutoa, siwezi sahau.
Ametutoa mbali sana. Na kitu kingine siwezi taka kusahau ni kwaya. Haki usikubali.
Siwezi kubali Mike. Tutakuwa tunafanya practice venye tunafanyanga kawaida.
Usikubali. Mimi nitakuwa nikikuombea sana na mambo yako iende sawa, na pia nitakuwa nikikuombea upate kazi. Usisahau. Sababu hata naona ile gari naenda nayo. Si tutaongea.
Bye.
Tutaongea. Bye.
Bye.
Acha niingie.
Linnet. Linnet. Linnet.
Ah, Lena, ai, Lena achana vitu zangu. Ah,
Goja, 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 Linnet, goja.
ai. Lena, mimi siguzangi vitu zako.
Ati I love you. When I see you, my heart paragasha. What? Linnet.
Lena, mimi siguzangi vitu zako.
Hebu kaa hapa chini. Hebu kaa chini, hebu kaa chini Linnet.
Ah, mbona unachukua vitu zangu?
Si unajua nakupenda sana. Si unajua nakupenda sana sis. Umeanza mchezo na vijana. Unajua venye mama ametulea na shida. Siwezi taka kuona maisha yako ikiharibika. Unasikia Linnet? Hebu ni promise utaachana na haya mambo.
Kwanza unipromise utaambia mama.
Sitaambia mama kama utanipromise utaachana nayo kabisa.
Utamwambia?
Sitamwambia.
Sawa. Alafu kuna siku ingine uliniambia mambo ya kuomba.
Wewe ukiomba sana. Mambo kama haya huwa ukiyaombea sana.
Sasa nikuulize Lena, unaniambia kuomba. Vile nasikianga ukilialia huko. Sasa mimi nikuje tulie? Siwezi lia.
Linnet, kwa hivyo huwa unakuja kunisikiza?
Ai, na Elena, sasa umelala hapa niko hapa. Usiku ukiomba, si mimi lazima nisikie tu.
Hata wewe nitakufunza kuomba, si ndio?
Sawa basi. Lakini kuna utanifunza ndio karuga kengine yako.
Lugha gani Linnet?
Kuna karuga Lena nasikianga wakati unaomba, si Kiswahili, si Kizungu. Mimi hata sijaisikia, sijui karuga kengine hapo tu hata kaelewe.
Hizo zinaitwa lugha za Roho Mtakatifu.
Nacheka. Sasa hiyo tena nayo Roho Mtakatifu ni nini?
Roho Mtakatifu ni mwenye Mungu alisema hata tuacha kama mayatima, akatuachia Roho Mtakatifu. Lakini usijali, nitakufunza sistangu, si ndio? You know nakupenda.
Oh.
Ai, unanipenda.
Lakini hii mambo uachane nayo kabisa. Si umeni promise?
Nimekupromise Lena. Hiyo mimi sitarudia.
Good girl.
Acha basi nikaoshe vyombo.
Linnet, utaosha vyombo?
Tena umeanza?
Na si leo kutanyesha. Kama ni utaosha vyombo. Hey, lakini enda tu uoshe, naona unaweza kuwa good girl.
Ona we, sawa basi.
Wow, na nikiongelesha huyu msichana nimeona anaweza change. Na mimi nita make sure nimemuingiza hadi kwa church. Hata kuwa kama mam.
Mam, ona aki mam, kusema kweli. Mimi ona nashindanga na kitambaa hata hadi hizi za viti juu sina mafuta ya nywele.
Ah, mtoto wangu. Ndio maana uko na kitambaa.
Kwanza ya kiti mam.
We ni msichana, hufai kufuga kitambaa.
Na mafuta sina.
Linus.
Eh?
Hebu nikuulize.
Yes.
Unaweza kuwa na 200 unisaidie nazo?
200.
Ninunulie msichana wangu mafuta ya nywele.
Oh, okay. 200. Lakini mam, sina 200 saa hii, lakini siwache niende alafu nikikuja nitakupatia. Nikikuja tu nitakupatia.
Linus, hata kama ni mwenzako utakopa, si ungetafuta tu nunulia kaka kasichana mafuta.
Ni kweli mama.
Wewe unaona kanakaa aje?
Ni kweli
Unaona vile amefuga mafuta kama mama.
Jioni nikikuja nakuletea hiyo 200.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa, najua wewe huwezi ficha kijana yangu.
Na wewe ukuwe katoto kazuri.
Ah, acha na mienda hizo kazi zako hazinanga pesa. 200 tu na mtu anakosa.
Sawa.
Mama naenda kazi. Mama. Sasa ameenda. Aki mama, utasema ni mimi?
Mimi sitasema kitu.
Aki mama, usiseme, sawa.
Na ni nini hiyo unataka kuniambia?
Acha nikwambie kitu. Lena. Nilimwona na shilingi ngapi?
Shilingi 2.
Ai, mama. Mtu akifanywa hivi ni shilingi 200.
200.
200. Imagine.
Na kwa wapi huyu Lena?
Ha? Nafikiria kuna huko kwake, huko kwa kitanda. Sijui ama kwa wapi.
Hebu enda uite huyo Lena.
Mimi, mama utasema ni mimi?
Ah, hapana, enda uite Lena. Wewe na wewe.
Vile unamkeleleshanga mimi nakuogopa. Aki usiseme.
Sawa.
Sawa. Najua wewe unanipenda utasema.
Muite. Muite, muite.
Lena! Sis! Unaninyamazia. Lena!
Yes.
Naitwa na mam.
Sawa, nakuja.
Na uharakishe.
Haya. Mam, nimesikia unaniita, nimekuja.
Lena, iko wapi hiyo 200?
Yes.
Nimeambiwa uko nayo.
200. 200 mam.
Na usishinde hapo ukiniuliza 200 200 hapa.
Lakini mam, hiyo 200 ni ya matoleo ya kanisa.
Haya. Haya. Na kuitisha 200 na wewe unaniambia hiyo 200 ni matoleo ya kanisa. Hebu nikuulize, utatoa 200 yote kwa kanisa?
Mam.
Upeleke pesa kwa kanisa, saa zile nakwambia mtoto wangu hana pesa ya mafuta. Si nimekwambia hana mafuta?
Mam.
Alafu wewe uchukue pesa upeleke.
Mam, Biblia inasema tuwe tukitoa zaka na dhabihu kamili.
Sasa hiyo 200 ndio dhahabu.